Hujambo, haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Si mwingine ni mimi Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo ya leo kupata habari mbalimbali kutoka maeneo mengine ulimwenguni. Tutaungana na baadhi ya waandishi wetu ili kukupa habari zaidi, na hizi ni miongoni mwa habari tulizonazo hivi leo. Waandamanaji wameendelea na mgomo katika mitaa ya Sudan kupinga mapinduzi ya kijeshi. Jumuiya ya SADC imetoa wito wa kuondolewa haraka na bila masharti vikwazo dhidi ya serikali ya Zimbabwe. Umoja wa Africa umepanga kununua hadi zaidi ya dozi milioni 110 za chanjo ya COVID-19 kutoka kwa kampuni ya Moderna. Sudan. Waandamanaji wameendelea kuandamana leo katika mitaa ya Sudan kupinga mapinduzi ya kijeshi, huku jumuiya ya kimataifa ikilaani vikosi vya usalama vya nchi hiyo. Baraza la Usalama la Mataifa likitarajiwa kukutana leo, likitarajiwa kukutana baadaye. Barabara zilifungwa, maduka yalifungwa, simu zilizimwa na vipaza sauti vya msikitini vilitoa wito wa kuitisha mgomo mkubwa wa siku moja baada ya jeshi kuchukua mamlaka katika mapinduzi yaliyosababisha machafuko ambapo takriban watu 7 waliuawa. Sunday Shomari anayo taarifa kamili.
Kurudi nyuma sio jambo linalokubalika, ni maneno waliokuwa wanatamka waandamanaji waliokaidi amri ya wanajeshi waliokuwa wanafyatua risasi mapema leo kujaribu kuwatawanya, na inaripotiwa kuwaua watu watatu. Moshi mwingi ulitanda Khartoum kutokana na matairi yaliyochomwa moto na waandamanaji. Maisha yalisimama katika mji mkuu Khartoum na katika mji wake pacha Omdurman ng'ambo ya mto Nile, huku barabara zikiwa zimefungwa na wanajeshi au vizuizi vya waandamanaji.
Walipiga mabomu ya bandia kisha wakapiga risasi za moto. Watu wawili walikufa, niliwaona kwa macho yangu, kisha wakarudi mara mbili na kumuua mmoja zaidi. Huyu ndiye watatu niliyemuona.
Usiku ulionekana kupita kwa utulivu ukilinganisha hali baada ya machafuko ya Jumatatu, wakati waandamanaji walipoingia barabarani baada ya wanajeshi kumkamata waziri mkuu Abdullah Hamdok na raia wengine katika baraza la mawaziri. Afisa wa wizara ya afya ameliambia shirika la AFP kwamba watu 7 wameuawa katika makabiliano kati ya waandamanaji na maafisa wa usalama. Sudan ilikuwa katika hali mbaya tangu kushindwa kwa njama ya mapinduzi mwezi mmoja tu kabla. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya amani duniani Alex de Waal anasema cha ajabu ni kwamba watu wengi walijua mapinduzi yatafanyika, lakini hivi sasa itasababisha Sudan kutengwa tena.
Potential response domestically and internationally from military takeover. And it leaves Sudan potentially extremely isolated, going back into a period of being shunned by the and in particular, not having international financial assistance and development cooperation that would be essential.
Inaiweka Sudani katika hali ya kutengwa tena na kurudi kwenye enzi ya kutopewa umuhimu na nchi nyingine za dunia, na hasa kutopewa msaada wa kifedha wa kimataifa na ushirikiano wa maendeleo, mambo muhimu kuikomboa kutoka hali ngumu ya kiuchumi.
Jeshi na ya kiraia yamekuwa yakishirikiana kwenye madaraka kufuatia kupinduliwa kwa kiongozi wa kiimla Omar al-Bashir miaka miwili iliyopita. Jeshi lilikusudiwa kukabidhi madaraka kwa mtu atakayechaguliwa katika miezi ijayo. Siku ya Jumatatu, vuguvugu la FFC lilitoa wito kwa nchi nzima kutotii sheria na kugoma. Mwandamanaji anayeunga mkono utawala wa kiraia alisema hawataondoka barabarani hadi serikali ya kiraia irudi.
يا جماعة الوضع بالمناسبة الوضع الراهن حاليا وضع سيء جدا لدرجة بعيدة جدا، لكن لا نقبل باي انقلاب عسكري في هذا البلد.
Hali ya sasa ya Sudan ni mbaya, lakini hatutakubali mapinduzi yoyote ya kijeshi katika nchi hii. Inatosha miaka 30 ya udhalilishaji wa al-Bashir.
كفاية 30 سنة ذله واهانه بتاعت البشير، ما درنا اي انقلاب ثاني، دايرنا حكومة مدنية منتخبه، والناس دي اللي انقلبوا الحكومة جايبين الثورة بدمائهم الطاهرة، ما بنقبل اي ثاني تحول لهذا البلد، يعني كفاية الذلة اللي عايشين.
Hatutaki mapinduzi mengine sasa. Tunataka serikali ya kiraia iliyochaguliwa. Watu hawa walioingia serikali wanataka kurudi wakiwa na damu mikononi mwao.
Siku ya Jumatatu, wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilitoa taarifa ya pamoja iliyotoa saini na Uingereza na Norway kulaani mapinduzi hayo. Akizungumza Jumatatu jioni, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alielezea wasiwasi wake kuhusu ripoti kwamba vyombo vya usalama vilitumia risasi za moto dhidi ya waandamanaji.
Wakati huo huo, kiongozi wa kijeshi wa Sudan Jenerali Abdel Fattah al-Burhan Amesema kwamba Waziri Mkuu Abdalla Hamdok yuko nyumbani kwake siku ya pili baada ya kuripotiwa kwamba alikamatwa na wanajeshi wakati wa mapinduzi yanayolaaniwa kwa sehemu kubwa na dunia. Akizungumza na waandishi wa habari, Jenerali Al-Burhan amesema kwamba ni kweli wamewakamata baadhi ya mawaziri na wanasiasa na kuongeza kusema kuwa Hamdok yuko katika hali nzuri ya afya na atarudi nyumbani kwake baada ya mzozo huo kumalizika. Umoja wa Africa AU umepanga kununua hadi zaidi ya dozi milioni 110 za chanjo ya COVID-19 kutoka kampuni ya Moderna. Moderna inajiandaa kusambaza dozi milioni 15 za kwanza Africa baadaye mwaka huu kama sehemu ya makubaliano yaliyowezeshwa na ikulu ya Marekani. Dozi nyingine milioni 35 zitapelekwa katika sehemu ya robo ya mwaka 2022 na hadi dozi milioni 60 zitakwenda katika robo ya pili ya mwaka. Dozi zote zitatolewa na Moderna kwa gharama nafuu. Kampuni hiyo pia inafanyia kazi mipango ya kuruhusu kujazwa kwa dozi za chanjo za COVID-19 huko Africa mwanzoni mwa mwaka 2023 kwa lengo la kujenga pia kiwanda cha chanjo ya mRNA huko Africa. Hivi sasa chanjo ya Moderna inatolewa Nigeria, Ethiopia, Tunisia, Kenya, Ghana, Rwanda, Mali na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni 5% ya watu wa Africa ambao ndio wamepokea chanjo kamili dhidi ya COVID-19. Jumuiya ya SADC imetoa wito wa kuondolewa haraka na bila masharti vikwazo dhidi ya serikali ya Zimbabwe. Taarifa iliyotolewa na Rais wa Malawi Lazarus Chakwera, ambaye ni mwenyekiti wa SADC yenye mataifa ya wanachama 16 wa nchi za kusini mwa Africa, imesema sisi kama SADC tuna wasiwasi kuhusu vikwazo vinavyoendelea kwa watu binafsi na makampuni nchini Zimbabwe. Bwana Chakwera amesema vikwazo hivyo vya muda mrefu vimezuia Zimbabwe kuboresha uchumi wake, usalama wa binadamu na ukuaji endelevu. Zimbabwe imekuwa chini ya vikwazo vya kiuchumi kutoka Marekani na Jumuiya ya Ulaya EU vikilenga watu maalumu na makampuni, jambo ambalo serikali inalaumu kuwa ni sababu ya matatizo ya kiuchumi nchini humo. Taarifa ya SADC imesema Zimbabwe na SADC waliweka nia ya dhati kuzungumza na wadau wakuu kuhusu kuimarisha demokrasia, utawala na haki za binadamu. Tukitoka hapo tuelekee kwingineko. Uvuvi ni moja ya sekta zinazotegemewa kiuchumi na kwa chakula kote duniani. Pwani ya Afrika Mashariki, uvuvi ni kitega uchumi na biashara kwa wenyeji. Tangu jadi, fani hii imewahusisha sana wanaume, kwa wanawake uchuuzi na kupika samaki ikiwa ndio nafasi yao. Lakini hali hii inachukua mkondo mpya, wanawake wakijitosa katika uvuvi, kama anavyotueleza mwandishi wetu Amina Chombo kutoka Mombasa.
Hapa ni Ngare Miritini, kituo mojawapo kinachotumika na wavuvi kuegesha mashua zao baada ya uvuvi. Tunawapata wavuvi kadhaa wakijiandaa kuingia baharini. Miongoni mwao ni Mama Mlongo Rashid mwenye umri wa miaka 41 akiwa anashirikiana nao kuandaa nyavu. Muda mfupi baadaye, kwa ushirikiano na wenzake, alikuwa anapiga makasia wakielekea uvuvini. Mama Mlongo anasema shughuli hii ameifanya kwa miaka 16 sasa.
Ni ili kipato chetu nikuwa kiko chini mwanzo. Mimi nilikuwa na wakati huo nilikuwa naanza mambo ya hoteli, kauza mambo ya chakula, lakini sasa ile ikaendelea paka kawa hakuna kazi tena, nikaacha. Kawa ni mzee wangu yeye akienda baharini. Mwanzo mwanzo nilikuwa yaja vizuri na kipato tunapata vizuri, tuna kitoweo vizuri, tunapata pesa zetu za kula na za kuweka. Mzee wangu naona imeenda mpaka mwishoni pesa ikawa hakuna. Akienda baharini yarudi hivi hivi, akienda baharini yarudi hivi hivi. Basi tukagombana gombana, tukapelekana, naambia mimi ni lazima sasa kama ni hivyo, labda kuna mambo mengine. Akasema hakuna.
Alipata upinzani kuingilia uvuvi akishutumiwa kuiharibu bahari, lakini mumewe Tungwa Mwarua aliyeshindwa kuzuia azma yake alilazimika kuomba ruhusa kwa wazee kumruhusu kuingilia uvuvi. Aliporuhusiwa alianza kwa kumfunza kuogelea. Mwarua ametaja mkewe kama mwanamke shupavu na anajivunia bidii yake, huku wakisaidiana katika ulezi wa watoto wao watano.
Kila ukifika nyumbani ukimwambia bibi, unaona kilichopatikaniwa ni hiki, huko peke yako, huko na wenzako. Kuna haki kila mmoja apate kidogo kidogo. Yasema pana, hichi kidogo ulichokuja nacho umeanza kupeana huko bandarini, ndio huku umekuja na hiki. Kamwambia la hasha, haijafikia hapo. Tulizozana dakika za mwisho, akaniambia ikiwa hakuna, nataka na mimi niende nikachungulie kule kwenye bahari, hakuna vipi? Nikamwambia hairuhusiki katika dini na mila Wasema hiyo ilikuwa kwenu, lakini saa hii mimi nitataka kuingia. Nikamwambia fanya hivi, subiri kwanza niombe ruhusa kwa wazee. Na nashukuru kutoka wakati huo mpaka dakika hii tunavua, na nitasema kumfundisha mke wangu, ninashukuru kwa sababu nimejulikaniwa katika vitongoji tofauti tofauti.
Uzoefu wake ameutumia kwa kuwafunza wanawake wengine, lakini changamoto iliyopo sasa ni hakuna samaki wengi. Eneo analovua samaki limetatizwa na shughuli za binadamu.
Samaki huku hakuna, kule ambako twatoroka huko ambako twatolewa mbio ndio kwenye samaki. Haturuhusiwi kuvua huku. Tumeambiwa tuwalitoa fidia, angalau tusimame kwa vile ambavyo kuna uchimbaji. Mwaletewa fidia yenu ili msimamie mpaka ule wakati wenu akimalizia, mnasimama kama muda ngapi ndio mnaanza uvuvi. Hakuna chochote.
Licha ya bidii na ushupavu wake katika kazi hii ambayo wengi wanaifahamu kufanywa na jinsia ya kiume, kwa sasa yeye pamoja na wavuvi wengine juhudi zao zinatamaushwa na ujenzi pamoja na upanuzi wa miradi mbalimbali ya serikali katika eneo hili. Hivi sasa wanakosa hata kitoweo, mbali na samaki wa kuuza. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Nampisha Kenneth Bwire kutuarifu habari nyinginezo kutoka kwingineko ulimwenguni.
Mpwa wa mfalme wa Japan Mako ameolewa na mchumba wake wa tangu chuo kikuu na kuachana na hadhi yake ya ufalme, akisema kwamba anataka kujenga maisha yenye furaha na mume wake. Katika kikao na waandishi wa habari na mume wake Kei Komuro ambaye ni raia wa kawaida, Mako amesema kwamba ndoa yake haingezuiliwa licha ya pingamizi kadhaa. Mako ambaye sasa anatambuliwa kama Mako Komuro aligunduliwa kuwa na msongo wa mawazo mapema mwaka huu baada ya kuposwa na kusababisha sakata la kifedha pamoja na kuangaziwa sana na vyombo vya habari na kutenganishwa na mchumba wake kwa miaka 3. Kwa kawaida ndoa za kifalme hufuata kanuni za kifalme, lakini wawili hao hawakufuata kanuni hizo na hata walikataa dola milioni 1.3 zinazotolewa kwa wanawake wanaoondoka katika familia. Wawili hao wataishi New York na Mako ameomba pasipoti ya usafiri kwa mara ya kwanza. Aliyekuwa rais wa Korea Kusini Roh Tae-woo aliyeshiriki katika mapinduzi ya kijeshi na kisha baadaye kushinda uchaguzi mkuu uliokuwa hatua ya kwanza kwa nchi hiyo kuingia mfumo wa demokrasia kabla hajafungwa jela kwa makosa ya ufisadi, amefariki akiwa na umri wa miaka 88. Hospitali ya chuo kikuu cha Seoul imesema kwamba Roh amefariki akipokea matibabu bila kutoa taarifa zaidi kuhusu alichokuwa anaugua. Roh alikuwa mshiriki mkubwa katika mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 1979 yaliyopelekea rafiki wake katika jeshi na kiongozi wa mapinduzi hayo Chun Doo-hwan kuwa rais baada ya mwandani wao wa karibu Park Chung-hee kupigwa risasi na kuuawa mwaka 1979. Mapinduzi hayo na unyanyasaji uliofuatia ukiongozwa na jeshi tiifu kwa Chung dhidi ya waandamanaji waliotaka demokrasia katika mji wa Gwangju mwaka 1980 ni matukio mawili makubwa yaliyotajwa kuwa mabaya zaidi katika historia ya Korea Kusini. Karibu watu 200 waliuawa katika msako huo wa kijeshi. Watoto wahamiaji wanne wamefariki maji baada ya boti walilokuwa wanatumia kuelekea Ugiriki kutoka Uturuki kuzama. Waziri wa uhamiaji wa Ugiriki Notis Mitarachi amesema kwamba boti hilo lilikuwa na watu 27. Ugiriki ni mojawapo ya njia wanazotumia wahamiaji kuingia Umoja wa Ulaya kutoka Uturuki kwa kutumia boti za mpira. Idadi ya wahamiaji wanaotumia njia hiyo imepungua kwa kiwango kikubwa katika siku za hivi karibuni kutokana na msako mkali baharini unaoongozwa na maafisa usalama. Ajali hiyo imetokea karibu na kisiwa cha Chios, Ugiriki. Waziri Mitarachi amesema kwamba watoto wanne waliofariki walikuwa na umri kati ya miaka 3 na 14. Watu wengine waliokolewa na mtu mmoja hajulikani alipo, uraia wao haujatajwa. Na ongezeko la watu wanaoambukizwa homa ya ndege nchini China mwaka huu inaendelea kusababisha wasiwasi mkubwa kutoka kwa wataalamu wanaosema kwamba homa hiyo inaonekana kubadilika na kuambukiza watu wengi zaidi. China imeripoti kwa shirika la afya duniani kwamba wananchi wake 21 wameambukizwa homa ya ndege mwaka huu ikilinganishwa na watu 5 mwaka uliopita.
Japo idadi ya maambukizi ni ya chini ikilinganishwa na mamia ya watu walioambukizwa homa ya ndege mwaka 2017, maambukizi hayo yanaripotiwa kuwa mabaya sana na yanafanya watu kuwa wagonjwa sana. Watu 6 wamefariki dunia kutokana na homa ya ndege nchini China. Visa vingi vilivyoripotiwa ni watu waliokaribia ndege wa kufugwa nyumbani, lakini hakuna kesi imethibitishwa ya maambukizi kutoka kwa binadamu hadi kwa binadamu. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kwamba uchunguzi zaidi unahitajika kufanyika kwa haraka ili kuelewa maambukizi hayo na kuyadhibiti.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za afya. Viongozi wa kusini mashariki mwa Asia wameanza mkutano wao wa mwaka bila Myanmar baada ya jeshi lake kukataa kutuma mwakilishi katika mkutano huo wa siku tatu ikipinga kutengwa kwa jenerali wake mkuu. Hakuna yoyote kati ya mwenyekiti wa ASEAN au katibu mkuu wake waliotoa maelezo yoyote juu ya kutokuwepo kwa Myanmar wakati wa hotuba ya ufunguzi wa mkutano huo leo uliofanyika kwa njia ya mtandao. Katika hatua ambayo haijawahi kushuhudiwa, ASEAN Oktoba 15 ilikubali kumzuia mkuu wa jeshi la Myanmar Min Aung Hlaing aliyetimua utawala wa kiraia Februari mosi kufuatia kushindwa kwake kutekeleza mpango wa amani aliyokubaliana nao ASEAN mwezi Aprili kuelekea kumaliza mzozo wa kisiasa uliokuwa na umwagaji damu uliosababishwa na mapinduzi. ASEAN ni muungano wa nchi za Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand na Vietnam. Makala ya afya. Uelewa mdogo juu ya elimu ya masuala yanayohusu saratani ya matiti ikiwemo kujichunguza, kuto kujikubali baada ya kugundua mtu ana tatizo hilo, gharama za matibabu na unyanyapaa katika jamii ni miongoni mwa changamoto nyingi zinazokabili jamii nyingi nchini Tanzania. Nampisha mwenzangu Idi Uwesu kutuarifu.
Unapopata wasaa wa kuzungumza na mashujaa wa saratani ya matiti, asilimia kubwa ni hadithi zenye kuumiza kutokana na mateso na changamoto walizozipitia.
Namshukuru tuko vizuri kabisa. Na naambia wanangu, mimi nikijua tu siku yote naumwa, faida mambo ya kufanya kununua magari kama haya pia wewe baba leo kanisomesha.
Kuruthum Kionzi ni miongoni mwao. Yeye aligundua kuwa na saratani ya matiti mwaka 2006.
Zisiwe zinapungua
Kwa miaka zaidi ya 10 amehangaika na saratani hiyo na kupona, na hadi wakati huu anatambulika kama shujaa wa saratani, lakini akibaki na kumbukumbu nyingi mbaya kuhusu ugonjwa huu, ikiwemo kuingia katika hali ngumu ya maisha kutokana na gharama za kujitibia.
Dawa zile ushindoni, ila kuna wengine wamezinunua sana. Ilifika hela hakuna, ikabidi nimeuza kiwanja ndio nimefanyiwa operation. Kuja kwenye matibabu ile ya pili ya kila wiki 250,000, siku nyingine kama kipimo hakuna, uende ukapime vipimo sehemu nyingine, ili pale sehemu nyingine kwenda kupima lazima ulipe hela. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukatoa kila wiki 300,000 kama kipimo umepima nje, kama pale bure. Kwa maana hiyo sasa, hebu fikiria dozi 11 300,000 au 250,000, ile unatoa wapi? Na hali zetu sisi zilivyo, imebidi uze gari ili tupate matibabu. Unaona? Sasa mimi ndo kama hivyo, kuna kiwanja kimeuzwa, nimefanywa operation. Kuna gari imeuzwa, ndo nimefanywa dozi. Haya sasa mtu ambaye ndo hana hiyo gari ya kuuza, hana hicho kiwanja cha kuuza, anafanyaje?
Kilio kikubwa kikiwa ni kwa serikali kuongeza nguvu zaidi ya kuwasaidia wagonjwa wa saratani. Licha ya serikali kuchangia gharama hizo kwa sehemu, bado Kuruthum anaona ipo haja ya kutia nguvu zaidi.
Matibabu saa nyingine unakwenda Shondodi, unakutana na mtu dawa hasijafika pale Shondodi. Kwa maana hiyo anaambiwa dawa hakuna, anarudi amejipinda hivi. Titi ukiliangalia hili limeshavimba. Lakini dawa pale hamna. Kwa hiyo hawezi akatibiwa. Anarudi. Matokeo yake inakuwa nini sasa? Sasa sina zidi kuzidi. Matokeo yake anakufa. Lakini serikali ingekuwa inatufanyia wepesi huo kwamba dawa zipatikane. Mbona wenzetu wa HIV wanazo dawa?
Katika taasisi ya saratani ya Ocean Road hapa Dar es Salaam, kliniki ya uchunguzi wa saratani ya matiti inaendelea. Dr. Johnson Katanga wa kitengo cha kinga katika taasisi hii anasema bado elimu ya ufahamu wa mambo mbalimbali kuhusu saratani ya matiti ipo chini miongoni mwa wananchi wengi. Masuala kama vile utaratibu wa uchunguzi ambao kwa hatua za awali unafanyika bure, lakini mchakato wa matibabu ikiwemo dawa na huduma zingine ambazo zinachangiwa kwa pamoja kati ya mgonjwa na serikali ni kati ya taarifa muhimu ambazo zinahitajika kufikishwa zaidi kwa jamii.
Na kiujumla haya matibabu pia kwa kiasi kikubwa kinachangiwa na kinagharamikiwa na serikali. Kwa hiyo mteja wetu yeye atakuwa anachangia, kwa mfano inatakiwa upime x-ray, unaelewa? Labda inatakiwa labda upige pengine tuangalie damu au tuangalie nini, hivyo vitu unachangia pia. Na kama itatokea kwamba utatakiwa upate zile dawa za tunaita chemotherapy, na yenyewe pia unachangia kidogo. Lakini mionzi mpaka sasa kuna namna tunavyokuwa tunawaangalia hao watu, lakini pia kuna namna na mashirika ya bima pia yamekuwa akituwezesha. Kwa hiyo kiujumla kila mwananchi anahudumiwa ipasavyo. Hakuna mtu ambaye ashawahi kuja na kuondoka tu kwa sababu hana hela hajatibiwa. Hapana.
Nimezungumza na Irene Mpangile, mkuu wa programu katika mfuko wa saratani ya matiti Tanzania TBCF, ambao unasaidia masuala ya uelewa kwa jamii juu ya saratani pamoja na kusaidia wanawake mashujaa wa saratani ikiwemo vifaa kama matiti ya bandia. Irene anasema unyanyapaa ni changamoto nyingine inayoongeza mzigo kwa waathirika wa saratani ya matiti.
Mtu akishagundulika kwamba anatakiwa kukata titi, familia inamwambia wewe hautakuwa mwanamke kamili. So kuna huo unyanyapaa, na pia jamii inayemzunguka itamuona kama sio mwanamke, mwanamke gani hana titi moja au hana matiti mawili, wengine wanakata yote mawili. So unyanyapaa ni mkubwa sana sana sana, hizo ni changamoto, but cancer, oh, saratani ni ugonjwa kidogo expensive, yani unahitaji hela nyingi, unahitaji, ni muda mrefu, ni wa muda mrefu. Kwa hiyo familia lazima iwe imejipanga. Na kwa familia zetu za Kitanzania huo uwezo wa kutibu mpaka saratani iishe unakuwa ni mdogo.
Kuwa na utaratibu wa kujichunguza ama kufika katika vituo vya afya kwa ajili ya uchunguzi wa saratani ya matiti kunaelezwa kuwa njia mojawapo kubwa ambayo inasaidia kuigundua mapema saratani ya matiti, ugonjwa ambao unaongoza kusababisha vifo vya wanawake vitokanavyo na saratani baada ya ile ya shingo ya kizazi. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.
Na katika michezo hivi leo tunamwangalia Christine Ongare, bondia wa kwanza mwanamke kutoka Kenya kuwahi kushinda medali katika michezo ya Jumuiya ya Madola. Ni mtu aliyepitia maisha ya ufukara katika mitaa ya mabanda mjini Nairobi na hata kupata ujauzito na kujifungua akiwa na umri wa miaka 12, lakini alishiriki katika michuano ya Olimpiki. Nampisha Josephat Kioko kutuarifu.
Huyu ni Christine Ongare akiwa mazoezini kujiandaa kwa mashindano ya siku za mbele. Anasema huu sasa ndio mtindo wake wa maisha. Alipata ujauzito akiwa na miaka 12, kitu ambacho kilisababisha yeye kuacha masomo. Alijaribu vitu vingi tu siku za nyuma, ikiwa ni pamoja na soka ya wanawake, lakini mwishowe aliangukia kwenye masumbwi.
Teenager wenye wako saa hizi wengi, mi kulingana na hiyo maisha nimelelewa mtaa, hawa wanaona ni kama ni fashion. Because unapata ni kama wana compete. Utapata maybe friends, because mimi nyakati yangu ilikuwa ni mimi peke yangu, whereby ilifika time mpaka the same wenye tulikuwa nao walikuwa wananimock. So ilikuwa so hurting, but kwa saa hizi sioni ni kama wanaona ni kama big deal, but ile kitu yenye naweza waambia, kupata mtoi kwa ule mwenye maybe alijipata kwa situation yenye mimi nilijipata ndani, hiyo si mwisho, na hata haiwezi kuwa mtoto peke yake. Maybe life kuna venye imekupeleka na hukuwa unatarajia. Ile kitu unafaa, kitu ya kwanza nimekuja kuamini ni Ukikaa kwa wale marafiki wenye umelelewa nao hauwezi kugrow.
Ni kutokana na wazo na kubadilisha marafiki na kujenga msingi wa maisha ya usoni ambapo Christine amekuwa akifanya bidii zaidi. Mamake mzazi aliyechukua jukumu la kumlea mtoto wa Christine naye sasa anasema anafurahia matunda ya bintiye.
Nimefaidika kwa sababu kama sio Christine, unajua wakati ule nimekuwa nikisumbuka, nilikuwa naambia Mungu, najua unaweza kuamrisha mtu from nowhere akuje anibless, hata kama ni kuninunulia kakitu, at least aninunulie nikae nikiwa na amani, niendelee tu kukuabudu. Na kweli Mungu ni mwaminifu, alisikia, alijibu majibu maombi yangu.
Akiwa sasa na umri wa miaka 27, Christine amecheza ndondi katika mataifa mengi akiwakilisha Kenya, uzani wa fedha na pia flyweight. Amekuwa akishiriki ubingwa ndondi za wanawake Africa, mashindano ya dunia, kushinda shaba katika michezo ya madola mwaka 2018 na hatimaye mwaka huu alipotimiza ndoto yake kuichezea Kenya katika Olimpiki mjini Tokyo.
Kitu ya kwanza nimefurahia sana kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu baada ya Elizabeth kunipatia bendera. Although haikukuwa friendly kwa sababu ya corona, hatukuweza kushuhudia vitu vingi ambavyo ile story huwa tunaambiwa Olympics inakuanga hivyo.
Kocha wa timu ya taifa Musa Benjamin ambaye amekuwa akimfunza Christine ndondi anaeleza zaidi.
Wakati nimeona akiwa down, nafikiri ni katika mashindano haya ya Olimpiki. Ilipofikia raundi ya pili ikawa game plan na strategy ambayo tulikuwa tunataka ku apply haiku work. Ndio mara ya kwanza kwangu mimi yeye mwenyewe kuja kwa kona na kuniambia, "Coach, imekataa kuingiana," hata akawa na machozi. So ilikuwa ni lazima nimrudishe katika ile hali ya kumwonyesha kwamba bado kuna raundi nyingine moja na aendelee kufanya bidii na kufuatilia maagizo, ataweza kujiakilisha vizuri katika mashindano hayo.
Vitongoji duni ambavyo Christine Ongare amekulia huko Nairobi vimesheheni idadi kubwa ya wasichana ambao wamepoteza mwelekeo, baadhi yao hushindana hata katika maisha ya anasa. Ndoto yake Christine ni kuwasaidia na kubadilisha maisha yao eneo la Nairobi na Kenya kwa jumla. Anafuata nyayo za rafiki yake wa dhati Elizabeth Andiego ambaye aliwahi kuwakilisha Kenya katika ndondi za michezo ya Olimpiki. Hii ilikuwa ni London mwaka 2012.
Nasema sahii ametia bidii sana, amejikaza, nasema ame gain experience, si Christine mwenye nilikuwa naye back to 2008 2009.
Kwa mujibu wa shirikisho la ndondi nchini, Boxing Federation of Kenya, mabondia zaidi ya 400 wamo kiwango cha amateur. Miongoni mwao ni mabondia wa kike kama vile Christine Ongare.
Sisi tunajaribu sana hawa mabondia kuwahimiza na kuwatuza, kama vile kukiwa na mchezo ambaye uko hapa unapata kwamba BFK inajaribu vilivyo mabondia wote chini ya uongozi wake Jamal, kwa sababu Jamal amefanya kazi kubwa sana ya kwamba anahakikisha michezo yote inafanyika bila tatizo la fedha.
Akiwa hapa nyumbani baada ya kazi ya kutwa au kushiriki michezoni, yeye hujiunga na mamake mzazi katika sala na kupokea baraka za mzazi. Josephat Kioko, VOA kutoka Nairobi.
Usiku mwema, tuonane tena Alhamisi.